Huwa na uhakika watoto wako watakuta hiyo akiba mbaya, wataikuta na watoto watoto wako. Maana kuna vitu vilivyofanywa na wazazi zamani sana. Babu zetu hata hatuwajui sura, hatuwajui walikuwa wanafananaje, alikuwa mrefu mfupi, hatuwajui walikuwa wamesoma hawajasoma, hatuwajui. Walifanya matendo mabaya huko, na ndio sisi tunayarithi leo. Umaskini unayotusumbua, wao walijiunganisha na roho zinazoleta umaskini kwenye familia, na ndio maana mpaka leo tunarithi. Lakini pia kuna familia ambazo kuna babu au bibi alijikita kutenda mema mpaka uzao wa watoto wa watoto wake wamekutana na mema na wanaendelea kukuta mema yanaendelea. Akiba njema ni akiba isiyoisha na akiba isiyosaulika na akiba isiyoharibika, ila akiba ya mabaya pia inadumu kuishi kutunza mabaya. Mara magonjwa yanatokea ajabu, kutokuzaa, mimba zinaharibika, kufanya biashara ufanikiwi, kuomba kazi upati, vyeti unavyo vizuri, umesoma vizuri, unaenda kuomba kazi ofisini au kwenye wizara au kitengo fulani au taasisi, hauna kibali, haupati nafasi. Wanayepata kibali hata ukiangalia umewazidi elimu, wewe unakaa unalia. Kwa nini? Matendo mabaya, akiba ya matendo mabaya ipo kwenye malango yenu. Sifundishi neno la toba, isipokuwa nataka niwafahamishe kwa watoto wanachofanya kitendo hiki. Hatununui kubarikiwa kwa Mungu, ila Mungu amesema kwa kadiri mliowatendea mojawapo walio ndugu zangu wadogo, mlinitendea nani? Sasa hao wanafanya, inaweza kuwa wakasahau, pamoja na pilika nyingi za masomo na kwenda mpaka vyuo vikuu, wanaweza wakasahau, lakini huko mbele watainuliwa sana, watainuliwa sana. Kama hawatainuliwa watafika kiwango fulani. Unajua huyu ni mwalimu mkuu, atafundisha watoto hapa, mawaziri watatokea, rais atatokea, wabunge watatokea, maaskofu watatokea, lakini wewe ni mwalimu, unabaki kuwa mwalimu, unaitwa mwalimu mstaafu. Yaani hapo mimi hata mwenyewe namshangaa Mungu kabisa. Yaani wewe unabaki na cheo chako hicho, mwalimu tu, ni mwalimu tu. Tena mwishoni sifa yako itakuwa ni mwalimu mstaafu.